Mama, nilete duniani.
Mtoto aongeaye tumboni mwa mama yake aweza kujileta duniani.
Jina langu ni Kirikou. Ma, niogeshe.
Mtoto anayeweza kujileta duniani anaweza kujiogesha. Usichezee maji, mchawi Karaba amekausha chemchemi yetu.
Mama, baba yuko wapi?
Alikwenda kupambana na mchawi Karaba, lakini aliliwa.
Mama, wako wapi ndugu zake baba?
Walikwenda kupambana na mchawi Karaba, lakini aliwala wote.
Mama, wako wapi wajomba zangu?
Walikwenda kupambana na mchawi Karaba, lakini aliwatafuna wote kasoro mdogo kabisa.
Yuko wapi?
Kule paotapo miti ya moto, anaenda kupambana na mchawi Karaba.
Kweli, inabidi nikamsaidie.
Hey, wewe!
Za asubuhi mjomba. Mimi ni Kirikou, ni mpwa wako.
Sio kweli. Nilimwacha dada yangu akiwa mjamzito.
Ana mtoto sasa. Ni mimi nimekuja kusaidia kupigana na Karaba.
Acha upuuzi. Huwezi kuja na mimi. Haya, kimbia. Umesikia? Nenda. Angalau anatii. Lakini mtoto anayekimbia namna hii atoka wapi?
Ni marufuku mtu kupambana na wachawi. Tumeshapoteza mashujaa wetu wote. Nilipokuwa kijana, Mzimu wa msitu huo, kichwa changu kimetoweka.
Ala, ni nini hiki? Kofia hii itaniongezea ushupavu. Hivi na mimi nakwenda kufa kama kaka zangu?
Usihofu mjomba, Kirikou nipo hapa.
Ha? Eh? Lakini uko wapi?
Niko hapa.
Ah, hebu shuka.
Bado kidogo. Bado kidogo. Naweza kuona mbali kupitia vitundu hivi vidogo.
Huwezi kuja, kwani huku hawatakiwi watoto. Maisha yangu yako hatarini na wewe ni kikwazo.
Umechelewa.
Malkia, kuna mtu anakuja upande huu.
Tetemeka kwa furaha, yuko hapa. Tetemeka kwa woga, anakuja. Tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, anakuja. Baba!
Unataka nini mwanaume?
Natafuta uhuru wa kijiji chetu. Tunataka maji kwenye chemchemu yetu, kuokoa maisha yetu.
Unathubutuje kulalamika? Kuna kisima karibu na hapa. Wanawake wenu bado wameficha vito vibandani mwao, na wewe bado uko hai.
Mjomba nyuma yako. Kushoto kwako. Safi sana.
Kofia yako ni ya kichawi, sio?
Ndiyo.
Kwa nini nakuita mjomba?
Ah, kofia hii ina adabu.
Ilete hapa.
Hapana, sikupi.
Safi sana.
Mara tu utakaponipatia hiyo kofia, nitakiachia kijiji chako.
Mjomba, huwezi kunitupa.
Fikiria utakachokipata kwa kunipatia kofia tu. Utakuwa shujaa kijijini kwenu.
Fanya ninachosema mjomba.
Una hakika?
Nasubiri.
Nakubali ombi lako, lakini uondoe vikaragosi vyako kwanza. Nitaiweka kofia chini, lakini usiitoe hadi nifike mbali.
Umekubaliwa. Ilete hapa. Unashangaa nini? Ifuate.
Mjomba inama.
Nini? Vikaragosi vinakuja?
Hapana, nataka unibebe. Leo ni mara yangu ya kwanza kutoka na nimechoka.
Una masihara wewe.
Hivi kwa nini Karaba ni mkatili vile?
Ni lazima ujue sababu.
Ndiyo.
Ameangamizwa. Hatorejea tena.
Yule anarejea.
Ni yeye. Amerejea salama. Majaliwa. Shujaa wetu amerejea. Hajatafunwa. Shujaa wetu amerejea. Bado yuko hai. Hii ni faraja. Mchawi hajamtafuna. Bonge la kofia. Ni shujaa wetu.
Lakini hiyo ni kofia yangu.
Kweli, niliokota njiani.
Nani huyu?
Ni Kirikou.
Ni mpwa wangu ameniambia hivyo.
Mwanangu,
Ushajifungua? Ni kadogo kweli kweli jamani.
Lakini ni mrefu kuliko wewe.
Oh.
Safi. Cha muhimu ni kuwa nimeipata kofia yangu.
Rudisha kofia. Tunasema rudisha kofia. Warudishie tusijeangamizwa. Itakuwaje mchawi Karaba akigundua kuwa kofia haina nguvu za kichawi?
Natumaini atairejesha.
Hivi ni kwa nini mchawi Karaba ni mkatili namna hii? Kwa nini?
Mimi najua kila kitu.
Niambie basi.
Kwa sababu ni mchawi.
Kwa nini? Niambie, ni kwa nini ni mchawi?
Oh, usinisumbue. Uelewe haya mambo. Hata hivyo ni mwiko kuulizia habari za wachawi.
Vikaragosi.
Kofia yenu si ya kichawi. Wanawake wote mnatakiwa kuleta vito kwa mtukufu Karaba. Dhahabu zote zote. Ole wake atakayejaribu kuficha hata sindano.
Lakini tumeshampa kila tulicho nacho.
Bado. Ole wake atakayejaribu kuficha hata sindano.
Tutafanyeje?
Tutatii. Tuombe asahau pia upuuzi wa wachache wetu.
Mama, nataka kwenda nanyi mtakapoenda kwa mchawi Karaba.
una moyo wa kiutu uzima. Unataka kwenda kumwona Karaba.
Malkia, wanawake wapuuzi wa kijijini wanakuja wamebeba vito.
Tetemeka kwa furaha, yuko hapa. Tetemeka kwa woga, anakuja. Tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, anakuja.
Oh, Karaba, hivi ni vito vyetu vyote, tuhurumie.
Balaa litamkuta yeyote aliyeficha hata pini.
Mchawi Karaba, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Ha?
Mama yangu.
Kwa nini unakuwa mkatili?
Kumbe wewe ndiyo sauti ya kofia, sio?
Naitwa Kirikou. Ninajua ninachotaka. Niambie, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Funga domo lako we mtoto. Naweza kukumeza nikitaka, lakini sina muda wa kubishana na watoto. Nitakusubiri ukue kidogo ili nyama zako ziongezeke. Haya, potea mara moja.
Mwanao ametuletea balaa.
Umempa malezi mabaya.
Kirikou atakiletea kijiji hiki mabalaa makubwa.
Mabalaa yako hapa kijijini tangu zamani. Kirikou alimwokoa mjomba wake.
Huo ni upuuzi. Kirikou hawezi kuokoa mtu.
Angalia.
Aya!
Haya, natumaini hamkudanganya.
Subiri! Subiri! Jamani maskini mimi! Jamani mimi! Jamani nitafanya nini mimi? Nihurumie! Jamani nihurumie!
Mama, tuzimeje moto?
Hatuwezi kuuzima. Chemchemi yetu imekauka. Kisima kiko mbali. Ile ndiyo chemchemu iliyolaaniwa. Tunaweza kuishi bila dhahabu, bali si bila maji. Ni ngumu kuishi bila ndugu. Na Karaba anachukua wanaume wetu wote na kijiji chetu kinatoweka.
Wanaume wote wamepambana na mchawi Karaba.
Hapana, lakini hata wasiopambana naye anawatafuna pia. Mchawi Karaba anatuchukia sana. Naogopa anaweza kutuibia watoto wetu pia.
Itabidi nibaki hapa kuwalinda.
Vizuri.
Tucheze mchezo wa farasi. Ndiyo. Ndiyo. Inafurahisha.
Hatuchezi na wewe. Ondoka.
Hatuchezi na watoto wadogo.
Kwa nini?
Hatutaki. Nyie oneni.
Bonge la mtumbwi, tupandeni. Una tatizo gani?
Hapana. Hapana, msipande, ni mtumbwi wa wachawi.
Hujui lolote, sio mchawi, ni mtumbwi.
Hauwezi kututafuna.
Msipande.
Achana na sisi we mtoto.
Mie ndo nahodha.
Safi sana.
Shukeni haraka nyie, mnaelekea kwa mchawi Karaba. Shukeni. Shukeni kabla mjachelewa.
Naogopa.
Ni mtumbwi wa wachawi. Jamani, wamekwisha.
Tukarudi nchi kavu, tutasalimika.
Kirikou ni mdogo lakini ana akili.
Kumetokea nini? Kwa nini mtumbwi wangu haurejei?
Umerudi mtukufu Malkia, mimi nauona upo chini ya maji.
Unasema? Watoto wako wapi?
Wapo pembezoni mwa mto wanakishangilia kile kitoto Kirikou.
Ah, Kirikou.
Kirikou ni mdogo,
Ana akili. Ana akili.
Kirikou ni mdogo, anazo nguvu.
Kirikou ni mdogo, anazo nguvu.
Kirikou ana busara, mumsikilize iwapo hamtaki kuliwa na mchawi.
Nadhani ni busara kurejea kijijini.
Oh, mti mzuri kweli, sijawahi kuuona.
Hapana, msiukaribie.
We vipi? Acha kutuzingua bwana.
Wala mti huu sio wa wachawi.
Huu ni kama miti mingine tu.
Msipande huo mti, msile matunda yake.
Hebu tupishe bwana.
Tumekuchoka sasa. Kwani we nani? Maadam hatuli matunda hakuna hatari.
Hapana.
Panapendeza hapa juu.
Njoo Kirikou.
Hawezi kupanda, ni mdogo mno.
Shukeni nyie. Siwezi kufanya mwenyewe. Tikiseni matawi kwa nguvu, kwa nguvu. Hebu tunafika kwa mchawi.
Niambie, mti unarudi?
Ah, hapana, ndiyo, sijui.
Hujui maana yake nini? Ya! Watoto wako wapi?
Wako msituni wanakashangilia kale katoto Kirikou.
Kirikou.
Kirikou ni mdogo,
Anazo nguvu, anazo nguvu.
Anazo nguvu. Anazo nguvu. Kirikou jasiri katuokoa. Kirikou jasiri katuokoa. Katuokoa.
Maji haya hapa mama, lakini mto uko mbali sana mama. Nitaona cha kufanya juu ya chemchemi iliyolaaniwa. Mama, watoto wametungia wimbo.
Ndiyo, nimeusikia.
Ukweli ni kwamba nimuokoa mara mbili.
Watoto wako wapi?
Kijijini na mama zao.
Ah, sina cha kufanya.
Huo wimbo ni wa kipumbavu.
Sijaiona katoto kadogo hivi.
Ni kweli, hata sikujua kama kanapita.
Yuko wapi Kirikou?
Anakwenda kwenye chemchemu iliyolaaniwa.
Ah, hakuna atakayegundua siri ya chemchem, lakini kwa bahati mbaya mtu akigundua atalipia kwa kuzama. Atakufa mara moja.
We mtoto, usiende kwenye chemchemu.
Naenda.
Mtume, kumekatazwa. Unasikia?
Nataka kuona.
Hakuna cha kuona.
Ni kweli sioni chochote.
Si nimekwambia? Ha? Hakuna cha kusikia pia.
Kipo.
Usinijibu we mtoto. We mtoto, hebu ondoka hapo. Unasikia? Kameenda. Haka katoto hakana adabu, kanahitaji kufunzwa.
Ai, yala. Sauti hii haiko mbali. Inatokea pale. Kuna maji mengi, lakini huyu mnyama anakunywa yote. Nitamwambia mjomba amuue na kijiji chetu kitakuwa na maji. Lakini mjomba atapenyaje kwenye tundu lile? Hakuna anayeweza kuingia pangoni humo ila mimi. Itanibidi mimi nimuue. Natia kinyaa. Hata hivyo mimi ni mdogo mno. Mnyama huyu utajisikia kama kaumwa na mbu tu. Labda nitapata maarifa nikifika nje.
Ni wewe tena? Ondoka hapa karibu na moto. Hebu ondoka, unaniudhi.
Ai! Lala.
We mwizi wewe, nirejeshe banio langu. Jamani, maji! Maji yamerudi! Maji! Chemchemu imefufuka tena. Maji jamani, maji yamerejea!
Hey, jamani, maji yamerejea kweli.
Maji
Maji kweli?
Hebu tuende, hebu tuone.
Hiyo haiwezekani.
yamerejea!
Yamerejea kweli.
Yu wapi mwanangu Kirikou?
Mpendwa rafiki, inabidi ukaze moyo. Aliingia humo na kuzama.
Maji.
Nilisema au sikusema?
Kirikou.
Ndiyo, alizama.
Kirikou jasiri katuokoa, katuokoa.
Kirikou rafiki, rafiki yangu. Kirikou rafiki, rafiki yangu.
Kirikou jasiri ana moyo wa dhahabu.
Kirikou ni mdogo, ni wetu sote.
Kirikou ni mdogo lakini mwerevu.
Nimefanikiwa.
Kirikou jasiri ametuokoa. Kirikou ni mdogo, anazo nguvu. Kirikou ana nguvu, ana moyo wa dhahabu. Kirikou ana nguvu. Kuna nini huko?
Ni wanakijiji wanacheza kwenye chemchemi ya maji.
Unasemaje? Chemchemi ya maji? Maji yamerejea?
Ndiyo, mtukufu Malkia.
Na Kirikou amepona?
Nadhani maana anacheza na rafiki zake.
Kirikou, njoo upumzike kidogo.
Sawa. Mama, kwa nini mchawi Karaba ni mkatili namna hii?
Sijui, lakini hayuko peke yake.
Sawa. Niliokoa watoto mara mbili, lakini hawanipendi bado.
Ni kweli, watu wengine hawatakupenda hata kama unawapenda. Dunia iko hivyo, kama moto unavyokuunguza na maji kukuzamisha.
Sawa, sasa naelewa. Lakini bado yeye ni mbaya kuliko wengine.
Ni kwamba yeye ana nguvu zaidi. Lakini kuna mzee kule mlimani. Anaweza kujibu swali lako.
Ni nani?
Babu yako.
Anaishi wapi?
Nyuma ya nyumba ya mchawi, nyuma ya mlima usiotembelewa. Ni mwiko.
Naweza kumuona?
Hapana.
Kwa nini?
Karaba haruhusu yoyote kwenda kule.
Kwa nini?
Mzee wa mlimani huzungumzia mambo kama yalivyo, wakati mchawi anataka tuamini uchawi. Hakuna mtu anayeweza kwenda mlimani.
Lakini kizunguruka mbali hawezi kuniona.
Kikaragosi kinakutazama wakati wote.
Kina uwezo wa kuona sisimizi akiwa mbali sana.
Naweza kwenda usiku, sete?
Kikaragosi hakihitaji mwanga wa aina yoyote kukuona.
Natamani ningekuwa mkubwa.
Hakuna aliyeweza.
Nimepata wazo mama. Utanisaidia?
Sawa.
Mtukufu Malkia, Mama Kirikou ameondoka nyumbani kwake bila Kirikou.
Na Kirikou? Sasa unanisumbua nini?
Anakuja upande huu
Anataka nini?
kama anatafuta kitu ardhini.
Usiache kumfuatilia.
Anainama, anachuma mmea.
Anachuma mizizi kutengeneza supu.
Njia ya kuelekea mlimani iko mwisho wa korongo. Unapita ndani ya kichuguu. Kichuguu cha siafu.
Nitaingiaje ndani ya kichuguu? Kichuguu cha siafu?
Kitafunguka chenyewe iwapo unastahili kuingia.
Mama, unadhani nastahili kuingia?
Ndiyo, unastahili. Tunafika mwisho wa vichaka. Kuanzia hapa, mchawi anazuia mimea kuota. Hakuna hata mmoja unaoota. Kuna pango hapa, litakufaa.
Asante.
Hili ni jambia la baba yako.
Asante. Asante sana mama. Kwa heri mama yangu.
Kila la heri, Kirikou.
Natumaini sihitaji kutumia jambia hili. Ah, sasa hapa juu au chini? Chini. Hapa bado nipo karibu na mchawi. Hii njia inaenda wapi? Ah, nilitakiwa nipite juu.
Lazima tumuangamize Kirikou mapema. Unamwona?
Hapana, mtukufu Malkia, Kirikou hajaondoka nyumbani kwao.
Usiondoe macho yako hapo. Na wewe kikaragosi muuaji, kaa tayari.
Du, inatisha na kufurahisha. Laiti kama ngejua. Da, hii njia inaishia hapa. Sasa itakuweje? Inabidi nitumie maarifa. Ni ngumu sana. Sifiki kokote, siwezi kwenda mbali. Nimechoka. Ngoja nipumzike kidogo. Panya. Sasa naweza chimba hadi mlimani.
La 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 la.
Hiki nini? Inatisha. Mifupa na damu. Niko wapi? Ah! Inanuka. Hakuna hewa hapa. Siwezi kupumua.
Inabidi niondoke hapa. Wazuri kweli. Msiniogope, siwaumizi. Haya basi nakwenda. Nimepotea njia kabisa. Sijui hata nilikotokea. Sijui babu yupo upande gani. Sijui pa kutokea. Asante. Tamu. Asante. Asante. Buibui. Asante. Asante. Ua zuri sana. Asante. Asante sana. Ha? Huyu ndege amefukuza rafiki zangu. Bado kuna kazi. Natakiwa kuondoka katika maficho haya na kukimbilia upande wa pili wa mlima bila kikaragosi kuniona. Inawezekana kweli? Lakini nimekuwa nikipata ufumbuzi. Ngoja nifikirie kidogo. Nikipiga hatua moja tu kutoka hapa, kikaragosi yule ataniona. Asipogundua kama ndo mimi, itakuwa rahisi. Inabidi nibadilishe. Kivipi? Kama nguchiro? Hapana, siwezi. Ah, umerudi tena? Ngoja nijaribu.
Twende. 1, 2, 3. Naonekana mjinga kweli. Hakuna kuamini kuwa mimi ni ndege. Aya, ananyofoa manyoya yangu. Kikaragosi kinaangalia. Oho, manyoya yenyewe yanatoka sasa.
Pumbavu, uko hapo kushangaa ndege? Kuwa makini na Kirikou.
Sawa Malkia.
Ameshatoka nyumbani kwao?
Hapana, mtukufu Malkia, yuko ndani bado.
Endelea kuangalia na uwe makini kila sekunde.
Nimekuwa mzito. Nimefika, hawatoni tena. Nimeweza. Karibu nafika. Nitaiweka hii mgongoni. Sasa itabidi nitembee hadi nifike kwenye kichuguu. Niko huru na niko salama.
Mama yangu, nimefanya ujinga kuweka jambia mgongoni. Anaona upande wa pili wa miamba. Harufu yangu ndio inayoniponza. Anasikia harufu yangu. Hajui kuwa nina mbio kuliko yeye. Lakini nitachoka baada ya muda mfupi. Lakini kwa sasa nina mbio zaidi yake. Kwa hivyo huwezi kuning'ata nikiwa hapa. Siwezi kuachia. Siachii hata kidogo. Siachii. Sasa je, sijaachia? Masikio yako ni malaini kweli kweli. Sasa nimegundua njia rahisi ya kuelekea mlimani. Kichuguu kikubwa cha siafu.
Natumaini kitafunguka. Natumaini kitafunguka. Nadhani haiwezekani kuingia na huyu mnyama kwenye kichuguu. Inabidi kuwa mwenyewe. 1, 2, 3. Tafadhali funguka! Tafadhali funguka! Mbona kuna pa kwenda? Na siwezi kutoka. Au mtego? Lazima nijiweke tayari. Shikamoo babu.
Marahaba Kirikou, nimekusubiri kwa kitambo sana.
Mimi pia. Nilihofia labda kichuguu kisingefunguka.
Niambie, ungefanya nini kama kisingefunguka?
Ningechimba shimo na kuingia ndani. Ningeweza kufanya hivyo kwa jambia la baba yangu.
Najua, mimi ndiye nilimpatia baba yako.
Babu, mimi ni mdogo, nataka kuwa mkubwa.
Ukishakuwa utataka kuwa mdogo tena. Kwa sababu wewe ni mdogo, umeweza kuingia sehemu ambazo wengine wameshindwa. Jivunie hilo, na utakapokuwa mkubwa, usisahau kufurahia kukua kwako.
Kwani siwezi kuwa mkubwa sasa hivi?
Hapana.
Babu, kwa hiyo kuna vitu hujui eh?
Ndiyo, yako mengi nisiyoyajua.
Babu, ni kweli mchawi Karaba aliweka dubwana kwenye chemchemu?
Sio kweli hata kidogo. Liliingia lenyewe lilipokuwa dogo. Lilikuwa na kiu na likaanza kukua na kukua na likazidi kuwa na kiu.
Kumbe ni hivyo tu.
Ndiyo.
Sasa babu, kwa nini Karaba anakula watu wote?
Hali watu.
Kweli?
Hiyo ni imani tu ya kijiji. Karaba amewaacha waamini hivyo. Watu wanapotawaliwa na hofu, ndiyo nguvu zake zinaongezeka. Karaba hajawahi kufikiria kula watu hata siku moja. Mwenyewe hupenda mtama na mboga mboga zilizoungwa kama mimi na wewe.
Kwa hiyo si kweli kwamba alizuia maji. Hajawahi kula mtu. Anapenda kula mtama. Babu, mwisho utasema hana hatia na anapenda kila mtu.
Hapana, hapendi watoto, anadharau wanawake na anachukia wanaume wote. Anapenda kuwatesa vilivyo
Ala. Kwa nini?
kwa sababu ana maumivu. Anaumia usiku na mchana. Anaumwa.
Kwa nini?
Kuna mtu aliweka mwiba wenye sumu kwenye mgongo wa Karaba na amekuwa na maumivu makali sana.
Kwa nini?
Ni vizuri kuwa mdadisi na kuuliza kwa nini kila wakati, lakini hizo kwa nini, kwa nini huwa zinaturejesha nyuma zaidi. Tutajikuta tunaongelea uumbaji pengine zaidi ya hapo. Hakuna ubaya, lakini utakosa muda wa kuzungumzia kilichokuleta hapa.
Sawa. Kwa sasa nitakuuliza juu ya mchawi tu. Lakini babu, kama mwiba huo unamtesa hivyo, kwa nini asiutoe?
Geuka Kirikou. Sasa jaribu kushika hapa ncha ya kidole changu.
Si rahisi. Du, si rahisi babu.
Sasa mwiba huo uko ndani kabisa, Ndiyo maana inabidi utolewe kwa meno.
Kwa nini asimuombe rafiki amtoe?
Hana marafiki, lakini kigundua kuwa kuna mtu anajua siri ya mwiba ule na anataka kuutoa, atamuua.
Watu wote. Kwa nini?
Kwa sababu mwiba ukichomolewa atapata maumivu kwa wakati huo, maumivu makali mno yasiyo na mfano. Ameshawahi kuhisi mfano wa maumivu hayo makali alipokamatwa na kundi la watu, na mmoja wao alipousokomeza ule mwiba. Hayuko tayari kupata maumivu hayo kwa gharama yoyote ile hapa duniani. Ipo sababu nyingine. Ni mwiba huo huo ndio unaompa Karaba nguvu za kichawi. Iwapo utatolewa, atapoteza nguvu zake zote.
Kwa nini anakaa mahala pamoja tu na aonyeshe mgongo wake?
Ipo sababu.
Mimi najitolea kuondoa mwiba kwa Karaba. Siogopi kufa. Babu, unaweza kunibeba mapajani mwako?
Ndiyo mjukuu wangu.
Najua mara nyingine huwa nachoka kupambana mwenyewe bila msaada wa wengine. Najiona mdogo mno. Babu,
Sema mjukuu wangu.
utanipa hirizi ya kunikinga na mchawi?
Hapana, nguvu zako sio zile zenye kutegemea hirizi. Mchawi anajua yote kuhusu nguvu za hirizi na huzitumia kuwadhuru watu wanaoziamini na kudhani zinawalinda, lakini huishiwa nguvu anapokabiliwa na roho ya ukweli na ya ufahamu, na ufahamu siku zote humweka mtu huru. Kirikou, niko pamoja nawe.
Kwa heri babu.
Safari njema mjukuu wangu.
Mtukufu Malkia, Kirikou anakuja upande huu.
Safi. Vikaragosi wauaji, kaeni tayari. Hakikisheni huyu mtoto hafiki katika mlima uliokatazwa.
Malkia, huko ndiko anakotokea. Malkia,
Unasemaje?
anakotokea upande wa mlima huo.
Amefikaje upande huu? Ulikuwa wapi hadi akaweza kufika huko? Mfuateni na hakikisheni anaangamizwa.
Amepotea, simuoni tena Kirikou.
Wewe uko juu, waongoze.
Mtukufu Malkia, simuoni tena.
Kivipi?
Nasikitika, Kirikou amenipotea.
Karaba akiendelea kusimama aliposimama na kuzingirwa na vikaragosi vyake, sitaweza fanya lolote. Inabidi nimuondoshe kibandani kwake. Sasa naweza kuona kilichomo ndani mwake. Hakuna aliyewahi kufika hapa. Anatazama upande mwingine, hawezi kuniona, lakini hakuna kitu hapa. Ala, safi! Kikapu chake cha kuwekea vito. Nitawaibia vito mbele ya macho yao, watastukia tu hamna kitu.
Kuna nini huko? Kuna nini? Ha! Dhahabu zangu, haiwezekani hata kidogo. Kikaragosi hiki ni bure kabisa. Kuna shimo ardhini na vikaragosi hivi vikubwa haviwezi kuingia humo. Joka! Nenda kamtafute huyu mwizi na umuue.
Kufikiria hivyo. Haiwezekani kukimbia. Mama we. Anikaribia.
Pumbavu mkubwa, amekupotea sio? Nimezungukwa na wafanyakazi wajinga kabisa. Bora ningekuwa mwenyewe tu. Na wewe huko juu, usije kuniambia kuwa humuoni Kirikou.
Simuoni mtukufu Malkia.
Hakuna mwingine ila Kirikou ambaye anaweza kuthubutu kufanya ufedhuli huu. Mara tu atakapoibuka, amekwisha.
Namuona Kirikou akiibuka, namuona ana dhahabu mwili mzima mtukufu Malkia. Anaelekea msituni, anasimama karibu na mti wa matunda. Anachimba shimo sasa, anafukia dhahabu, anaondoka.
Safi, tutapambana. Kwanza nirejeshe vito vyangu, halafu nitashughulika na hicho kikirikuu. Kazi ya vikaragosi imekwisha. Nipe mkuki wangu wenye sumu. Muda mchache ujao, kamnyama haka kadogo katashughulikiwa ipasavyo na hatasikika tena.
Kirikou.
Sisikii maumivu tena. Hakuna mateso tena. Hakuna kutaabika. Ni ajabu sana kwa kweli. Sijisikii kuteseka kabisa. Nimekuwa huru. Mchawi na nguvu zake ameangamia. Iwe hivyo. Nimefunguliwa. Nimekuwa mtu mpya. Kirikou, umeniokoa. Nakushukuru. Nifanye nini kuonyesha shukurani zangu?
Olewa na mimi.
He? Wewe bado ni mdogo. Huwezi oa mtu mzima. Subiri ukue.
Sitaki kusubiri. Utolewa na mjomba wangu.
Sitaolewa na yeyote. Kuna kitu wachawi hawawezi kufanya. Hawawezi kuwa mtumishi kwa yeyote.
Ukiwa mke wangu hutakuwa mtumishi.
Wote husema hivyo kabla ya kuoa.
Mimi si kama wanaume wengine.
Ni kweli, Kirikou. Siku moja utasema yote hayo kwa msichana mrembo.
Sipendi wasichana wadogo.
Atakuwa mrembo. Atakuwa mwenye bahati.
Utapenda kuweka midomo yako kwangu?
Sawa, kama unataka.
Umepoteza nguvu zako zote. Wanakijiji hawataamini macho yao.
Tusirudi kijijini sasa hivi.
Hapana. Ah, inapendeza sana.
Kirikou angekuwa amerudi tangu kitambo.
Mpwa wangu Kirikou hatorejea sasa.
Umekuwa mtu mzima sasa. Huwezi kurudi kijijini ukiwa mtupu. Nitakutengenezea nguo.
Harakisha, siwezi kusubiri. Sijui watasemaje.
Kirikou hatorejea.
Hatutomuona tena shujaa Kirikou.
Amekufa kwa ajili yetu.
Ni kweli ametuokoa mara nyingi, hatukumshukuru hata mara moja.
Hatukuwahi kumwambia Kirikou asante. Hatukuwahi kumwambia Kirikou tunampenda.
Hiki ni kijiji changu. Nakiona kidogo ghafla, lakini nafurahi kurejea nyumbani. Hawajatuona bado. Nafurahi sana. Utaona wanavyojua kusherehekea katika kijiji changu.
Mchawi!
Tunakufa! Tunakufa jamani!
Msiogope, rudini! Karaba sio mchawi tena, na mimi ni Kirikou.
Wasemaje?
Usifanye mzaha kwa mtoto tumpendaye.
Nimekuwa, lakini mimi ni Kirikou.
Hatuamini maneno yako, ondoka.
Mnamfukuza Kirikou?
Wasemaje mjomba?
Huyu bwana si mpwa wangu.
Mjomba, mkubwa au mdogo, umenikataa siku zote.
Ondoka! Toka huko! Mchawi mkubwa wewe, ondoka! Ondoka! Piga!
Mama! Waambie ukweli. Mama,
Umekuwa kijana mzuri, mwanangu mpenzi.
Ajabu, ni Kirikou.
Maajabu kweli kweli.
Angalia vizuri, wanafanana kabisa.
Ni mzuri kweli kweli.
Sawa, lakini kaambatana na mchawi.
Sikuwaambia mimi, mnaona?
Ni kweli, mara zote anaonekana kama mchawi hivi.
Funga bakuli lako.
Sawa, tunakubali kukupokea, lakini bila huyo mchawi.
Karaba si mchawi kwa sasa na siwezi kuishi bila yeye.
Basi ukaishi naye sehemu nyingine.
Nimesema kweli nilipowaambia mimi ni Kirikou. Na ninasema ukweli ninaposema kuwa Karaba si mchawi tena.
Subiri, ametutesa sana huyu.
Sina hata amnaye.
Tutamuua kwa kweli. Tumuue, tumuue. Yani tumuue jamani, tumuueni. Muueni, piga kabisa mchawi mkubwa huyu. Katutesa kama nini? Hebu piga kabisa, mwangalie mchawi kabisa huyu. Tumuue, tumuue.
Hapana!
Lazima tumuue.
Hajamtafuna yeyote.
Kirikou anasema ukweli. Ni lazima tujifunze kusamehe. Karaba hakumtafuna yoyote, aliwabadili kuwa vikaragosi. Vikaragosi watiifu. Lakini Kirikou amemkomboa Karaba kutoka kwenye mateso. Amewakomboa wanaume zenu pia toka kwenye vifungo vyao. Hawa hapa mbele yenu.
Tukomboa! Ule Kirikou! Tulikuwa vikaragosi watiifu, watiifu. Tumekomboka, tu wanaume tena, tu wavulana tena, tu marafiki tena, tu kina baba tena, tu kina kaka tena, tu wanaume tena, na bado tunawapenda na mwisho tumerejea.
Dans le village, l'eau et les hommes avaient disparu. Les femmes pleuraient, tremblaient devant la sorcière. Kirikou se savait où trouver notre grand-père. Kirikou, mon ami, nous a redonné la vie. Kirikou n'est pas grand, mais il est vaillant. Kirikou est petit, mais c'est mon ami. Kirikou n'est pas grand, mais il est vaillant. Kirikou est petit, mais c'est mon ami. Sur la route des flamboyants, du haut de la case Karaba, les fétiches surveillent le village. Kirikou demande pourquoi Karaba est si méchante. Kirikou, mon ami, nous a redonné la vie. Kirikou n'est pas grand, mais il est vaillant. Kirikou est petit, mais c'est mon ami. Kirikou n'est pas grand, mais il est vaillant. Kirikou est petit, mais c'est mon ami. Kirikou est petit, mais c'est mon ami, mais c'est mon ami. Kirikou n'est pas grand, mais il est vaillant, mais il est vaillant.